Shirika la Rainforest Alliance litatoa mafunzo kwa zaidi ya wakulima 50,000 wa majani chai na kahawa kutoka kaunti za Embu na Kirinyaga ili kupanua kilimo chao. Mpango huo uliopewa jina Mount Kenya Sustainable Landscape unatarajiwa kuendelea kwa kipindi cha miaka 5 ijayo na kuwawezesha wakulima hao kupanua kilimo chao hadi kwa mazao mengine kama vile makadamia, parachichi, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa pamoja na mbuzi, nyuki, sungura miongoni mwa nyingine. Akizungumza katika hoteli moja mjini Embu wakati wa mkutano na mwenyekiti wa viwanda vya majani chai kutoka kaunti hizo mbili ili kuwafahamisha yanayoendelea, afisa mmoja wa shirika hilo Julius Ng'ang'a alisema kwa sababu ya gharama ya juu ya uzalishaji, mabadiliko ya tabia nchi na bei isiyokuwa thabiti, mazao ya majani chai na kahawa hayawasaidii sana wakulima.
It is also suffering from high cost of production, also climate change. So ideally at farm level we target farmers to ensure they are able to adapt to climate change. When they adapt to climate change, they are able to produce better quality tea, which will fetch higher price.
Ng'ang'a alisema kuna mipango ya kupanua shughuli za shirika hilo hadi katika kaunti za Meru, Tharaka Nithi, Nyeri, Murang'a na Laikipia.
Currently we are working in two counties, Kirinyaga and Embu County. And in near future we would like to go around the Mount Kenya mountain, so work also with the other counties of Nyeri County, of Tharaka Nithi and the county of Meru, especially because also they are also growing coffee and tea.
Wenyekiti hao walipongeza mpango wa shirika hilo kwa sababu unanuia kubadilisha maisha ya wakulima.
Tulikuwa na ile program ya maziwa KTDA Foundation, hiyo haijasahau na imekuwa ikiendelea na hiyo, na kwa leo vile tuna launch hii program ya Mount Kenya ambayo inashika Embu na Kirinyaga, najua ile mpango itakuja kuanzishwa.
This program, we're hoping that they will assist us, just as they have done before, to help our farmers do diversification.
Fredrick Wambua, Undugu TV.